Mwanaume alimfumania mke wake akiwa na mchepuko ndani ya nyumba yake. Maamuzi aliyoyachukua na imani hata wewe yatakupa funzo kubwa sana. Karibu sana, hii ni BONGOSTARMEDIA na huu ni mwaka 2024, leo ikiwa ni siku ya kwanza. Wacha tusimame na makala hii ambayo itakupa funzo kubwa sana. Sasa ilikuwaje? Ilikuwa ni siku moja mwanamke aliingia na mchepuko wake chumbani katika kitanda ambacho analala na mume wake. Wakafika wakajirusha kitandani. Wakati huo hawakujua kwamba mume wake amerudi nyumbani na yupo kitandani amejifunika. Bahati nzuri alikuwa amevaa earphone na alikuwa amejifunga kuna kitu hivi machoni ili apumzike vizuri, asibugudhiwe na kitu chochote kile. Walipojirusha kitandani, mume wake akashtuka, akajisemesha, nini shida mke wangu, mbona unajirusha kitandani hivyo? Sasa jamaa alivyogundua kwamba atafumaniwa na mume wa huyu mwanamke yupo nyumbani, ikabidi ajidondoshe chini na akajifunika ni duvet lile. Mume mtu akashtuka sana na akasema, okay fine, nimekuja kwa kushtukiza lakini sio kesi, ngoja nikabadilishe ili shati narudi tena baby, tu enjoy kwa pamoja hapa chumbani. Kumbuka mule ndani kuna mchepuko na amejificha. Sasa mwanamke akaona kwamba hapa itakuwa ni noma, huyu jamaa akienda nje akirudi ni lazima atamuona huyu jamaa. Akasema hapana, mbona shati hili limekupendeza na umekaa ki gentleman, njoo tukae hapa kitandani tupige story. Wakati huo wamekaa kitandani, jamaa akatizama katika kioo na akagundua kwamba pembezoni ya kitanda kuna mtu, kwa sababu reflection ya kioo ilimuonesha mchepuko aliyekuwa pembezoni mwa kitanda. Kwa hiyo jamaa alichokifanya akamtoa mke wake akasema, twende nje mara moja mke wangu. Wakatoka nje, jamaa akafunga mlango. Akiwa nje akamwambia mpenzi wake kwamba baby, humu ndani kuna mwizi. Katika kitanda chetu pembezoni kuna mtu yupo, nimemuona katika reflection ya kioo. Kwa hiyo fanya juu chini, nenda kwa jirani, mimi naita polisi hapa waje kumshughulikia. Kwa hiyo mwanamke akadata kwamba oho, sasa hapa imekuwa ni changamoto. Ina maana mchepuko wangu polisi wakija watamkamata wakijua ni mwizi. Kwa hiyo mwanamke kweli akawa anatoka nje, lakini jamaa akafunga mlango na akawa anapiga simu polisi. Mwanamke alikuwa na lengo la kutaka kumtetea mchepuko wake, akaja akampiga mume wake na kitu kizito na mume wake akaanguka chini. Kumbuka mwanaume tayari alikuwa anapiga simu polisi na anawafahamisha polisi nini ambacho kinaendelea, lakini bahati mbaya simu ikaanguka na mwanaume yule hakumaliza kuzungumza na polisi. Kwa hiyo mwanamke akafungua mlango na akamwita mchepuko kwamba huyu boy ameshaanguka, fanya juu chini haraka haraka uondoke. Ili uondoke vizuri, tumvute huyu tumpeleke katika kochi na ionekane humu ndani kulikuwa kuna wezi wawili, mmoja amempiga mume wangu na wamekimbia. Kwa hiyo chukua hichi kifaa cha thamani, alafu mimi nitapiga kelele, nitaakti kama nilivamiwa na wewe utakimbia utaondoka. Mchepuko akiwa ana plani ya kufanya kile ambacho mwanamke amemwambia, ile anaenda kufungua mlango tu anakutana na askari. Askari anauliza kwamba wewe ndo Mr. John mwenye hii nyumba? Jamaa akawa anazubaa, mwanamke ikabidi asogee na akawaambia askari kwamba ya huyu ndo mume wangu na mimi ndo mwenye hii nyumba, karibuni, kuna shida gani? Askari wakasema basi mume wako alitupigia simu, tulikuwa tunazungumza naye, lakini kwa emergency simu yake ikaanguka. Jamaa akajitetea kwamba inawezekana niliwapigia lakini nilipiga kwa bahati mbaya, naombeni mnisamee. Basi askari wakaona sio kesi, hao wakawa wanahitaji kuondoka, lakini kwa bahati mbaya askari akachungulia ndani akaona kuna mwanaume amelala na alikuwa amelala katika kochi. Kwa hiyo ikabidi aulize kwamba humu ndani mpo wawili tu, wewe na mume wako ama kuna mtu mwingine? Yule mwanamke akasema tupo wawili tu na hakuna mtu mwingine yoyote humu ndani. Sasa askari kwa sababu alishamuona kuna mtu amelala katika kochi, ikabidi waambizane kwamba hapana, hii nyumba inabidi tuingie na tuikague. Basi ikawabidi waingie ndani na wakague, wakaenda kumkuta yule mwanaume amelala katika kochi. Wakasema mmesema hamna mtu, huyu ni nani? Sasa yule mwanaume mchepuko ikabidi ajieleze kwamba huyu ni mwizi alituvamia, kwa hiyo nimempiga akawa ameanguka na amezimia. Kwa hiyo hatujui hapa yupo katika condition gani, kama amekufa ama vipi. Ndio maana hatukutaka kuambia kwamba nini ambacho kinaendelea, kwa sababu tumechukua sheria mkononi. Askari ikabidi ampige pige yule jamaa aliyekuwa amelala ambaye ndo mume halisi wa huyu mwanamke. Bahati nzuri jamaa akaamka, lakini alivyoamka akawa anajiuliza kwamba mimi ni nani, nipo wapi hapa, nini ambacho kinaendelea? Askari wakamtizama wakasema, ina maana ukumbuki chochote? Jamaa akasema sikumbuki chochote na sijui mimi ni nani. Basi askari wakajua moja kwa moja huyu jamaa amepoteza kumbukumbu. Wakasema wewe ni mwizi na ulikuwa umekuja hapa Kwa lengo la kuiba umepigwa. Jamaa akasema mimi kweli ni mwizi? Jamaa akasema ya, we ni mwizi. Ikabidi watoe pingu na wampige pingu kwa lengo la kumpeleka polisi. Askari walichokisema ni kwamba wewe tunakupiga pingu na tunaenda polisi ukatuthibitishie kwa kitambulisho chako kwamba wewe ni nani. Mwanamke alivyosikia hivyo akawaza kwamba ina maana akienda polisi itaonekana kwamba huyu ndo alipiga simu na huyu sio mhalifu, kwa hiyo mwanamke kesi itamrudia. Basi mwanamke akajiongelesha akasema, jamani, naomba niwe mkweli, kiuhalisia huyu ni mpenzi wangu ama mchepuko wangu na huyu ni mume wangu, kwa hiyo hamna kosa lolote ambalo limetokea, ila kulikuwa kuna fumanizi tu ambalo limetokea hapa nyumbani, hamna kitu kibaya ambacho kinaweza kikaendelea, kwa hiyo naomba mnisamee, nilipiga simu kwa bahati mbaya na huyu mwachieni huru. Basi kwa sababu mwanamke alishatoa hiyo kauli, ikabidi askari wamwachie huru yule jamaa ambaye walimpa kesi ya wizi. Askari hao wakaondoka zao. Wanarudi ndani, wanakuta jamaa ametoka kwenye kochi na amefungua mlango wa nje, anataka kujirusha gorofani. Ikabidi waanze kumuongelesha kwamba shida nini? Kwa nini unataka kujiua? Basi jamaa akasema, mimi sikumbuki kitu chochote kile. Kama mimi nimetembea na mke wako na imani nikiwa hapa sitabaki salama, kwa hiyo ni bora nijiue. Jamaa akawa na lengo la kutaka kujirusha gorofani. Yule jamaa ambaye alikuwa ni mchepuko aliyefumaniwa katika chumba chake, yule mchepuko akamwambia mume wa mtu kwamba mimi na wewe ni marafiki, kwa hiyo usichukue maamuzi magumu ya kujiua na kila kitu kitakuwa sawa. Sasa yule mwanaume ambaye amepoteza kumbukumbu akasema, ina maana mimi na wewe pia ni marafiki, kwa hiyo mzee wangu unataka kuniambia kwamba mimi nimetembea na mke wako na wewe ni rafiki yangu, bado haiwezi kajizuia mimi kujiua. Jamaa ikabidi awe mkweli tu, akasema hapana, huyu ni mke wako na mimi ni rafiki yako, kwa hiyo nilikuwa natembea na mke wako na wewe ukatufumania, naomba unisamee na naomba yaishe. Basi mwanaume akagairi kujiua na akashuka sehemu ile ambayo alikuwepo alipokuwa anataka kujirusha katika gorofa. Aliposhuka akamtizama mke wake akasema, nilifahamu muda mrefu huyu ni rafiki yangu anaitwa Koli na mimi sijapoteza kumbukumbu, nilikuwa nataka kufahamu nini ambacho tu kinaweza kikatokea, kwa hiyo mmecheza vizuri sana picha yenu, na kuanzia sasa nahitaji wewe mwanamke wangu uondoke, tusubiri tu simu ya mwanasheria ya kuweza kufanikisha mimi na wewe tutalakiane ama tupeane taraka. Na wewe rafiki yangu na imani umefanya kile ambacho unaona wewe ni sahihi kwako, basi sawa, wewe msaidie huyu mwanamke kupaki vitu vyake humu ndani na aondoke zake. Basi kweli jamaa alichokifanya, aliwatesti wote wawili kujua nini mwafaka wake, na baadaye akaachana na mke wake na urafiki na yule jamaa ukaisha, mwanaume akabaki kuwa huru. Anyway, na imani umeitizama hii video kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kuna kitu kikubwa sana ambacho umejifunza kupitia makala hii. Niambie katika sehemu ya comment hapo chini nini ambacho umejifunza kupitia hii video. Mimi niseme tu siku njema iwe nawe. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii ni BONGOSTARMEDIA.